Info Channel. Subscribe now.
Kazi. Oi, tumebahatika yani kama kawa ni bahati iliyo bahati. Tupo na Mteganda mwamba, mtu hatari, mtu mbaya, mzee wa freestyle hatari. Nimekuona umetoka TBC International, umebonga Kingeli.
Kama kawaida.
English fresh kabisa.
Eh,
Hebu nisalimie Kiingereza Mteganda.
mimi nikusalimie Kiingereza. Sawa, haina tatizo.
Unaanzaje?
Inategemea na time. Kama saa hizi naweza nitakwambia good evening,
Good evening. Kwa mfano asubuhi, morning ni asubuhi na mchana.
good morning, mchana afternoon.
Ah, sasa kwa mfano jua limezama huku jua linawaka, hapo utamsalimia mtu vipi? Yaani eleweki yani.
Jua limewaka au jua limezama?
Jua ni kama linazama pengine lina yani kuna hali fulani yani.
Nyosha maelezo kama ni jioni, asubuhi au usiku.
Kuna hali fulani hivi inaonekana asubuhi si asubuhi, jioni si jioni. Unamsalimiaje mtu?
Hakuna asubuhi asubuhi ya jioni, sio jioni.
Mteganda mwamba, mtu hatari. Pokea kwanza simu.
Poa.
Nani huyo mwamba huyo?
Halo?
Hata mwanangu hujaangalia nani?
Fresh vipi?
Ah, Mteganda kweli hip hop mwanangu nimekubali.
Nipo na interview nitakucheki.
Oh, Mteganda anawasiliana na mtoto nini? Mbona kama sura imebadilika? Habari si habari nini?
Pro 24. Ah, poa basi haina noma. Mimi nikitoka hapa naunganisha. Da, huku namalizia tunakuja. Fresh.
Oh my, tunaingilia privacy ya watu lakini Mteganda si hip hop. Sio maongezi yenyewe.
Oya, fresh.
Mbona siona na kama na iPhone 6 nini imeona kisimu fulani kidogo hivi.
Hii kawaida si mawasiliano. Eh.
Ili tu tuwasiliane.
Eh.
Mteganda, kiatu shilingi ngapi?
Kiatu 7,000.
7.
Mm.
Vyote viwili ama kimoja?
Vyote viwili.
Nilijua labda kimoja 7,000 kingine ukashusha. Wewe unaonekana ni mkali sana kwenye hip hop nini, sana sana freestyle.
Mm.
Hivi una ngoma yako hizi ngoma yako zi official hivi
Ngoma isharekodigi nyingi tu.
za kuzitoa yani?
Samahani, naomba nipokee tena.
Okay, tuko na tajiri mtoto. Mzee wa dili. Simu ya mbili hiyo mwanangu. I say ni fine. Cha msingi usisahau kusubscribe Gangana Info Channel. Tunafurahi sana kwa wewe ambao mnaendelea kusubscribe, kutufuatilia. Of course miezi kadhaa hivi tumeshafikisha subscriber 100,000. Ukishare link itakuwa ni mzuri sana, washtue na washikaji kwamba huku napo kuna madini nini mengine ambayo yanapatikana au vipi bwana. Na hapa tuko na Mteganda, mtu mboya wa hip hop, mtu mbaya, mtu mbadi. Najua hapa tutapiga freestyle kali sana.
Ehe.
Ulikuwa unaongea na nani?
Huyu mshikaji tu medicine.
Kwa hiyo ukipokea simu uangalii anapiga nani, bali pap, afu unajua sauti ni.
Eh.
Kwa hiyo huyo anaitwa Medicine.
Eh.
Naye ni msanii.
Eh.
Turudi kwenye swali letu. Umerekodi, umeshatoa official?
Niliwahi kurekodi lakini hazikuwahi kupata nafasi, ndo kisa cha mimi kuwa freestyler.
Ah.
Eh.
Wewe unaitwa sehemu unachana ama show yako ni kuchana freestyle hapa una step.
Ila sasa kwa sasa hivi baada ya kupata kidogo opportunity sehemu nyingi nyingi kama za studio, inabidi sasa ndo nirekodi nianze yani hiyo process kwamba ya kuwa artist official, sio tu freestyle.
Msanii ile nini ngoma zinapatikana.
Lakini swala la freestyle siwezi kuacha kwa sababu ndo kama vile ni kama vile ndo saini yangu.
Wewe ukiamka sasa ukishtusha Mteganda tupe freestyle. Pep.
Mchezo rahisi yani, ukiniomba pesa nitakuwa sina, lakini freestyle rahisi.
Freestyle na kitu chochote kile.
Yani freestyle mchezo rahisi yoyote.
Topic yoyote. Sio kutongoza dem kwa freestyle.
Mimi
Kuaje na kupenda nimekufa nini zile mtoto akatulia. Freestyle kwa demu cha kumtongoza.
sijaki kutumia freestyle kwenye demu.
Tupe michano.
Michano
Tupe michano.
kuhusu nini au ninavyojisikia mimi?
Unavyojisikia wewe.
Yeah, ninavyojisikia mimi ni kufreestyle kutokana na mazingira yalozunguka. Naona mwanangu umeongeza mengi madoido, naanza kukuchana pande hizi ambapo tumekaa kwenye hii korido. Ni MC kwenye freestyle nimejikoki, natazama mazingira, kuna miti, mnazi, miashoki. Nazidi freestyle wala sichoki, ni MC cheki napo flow namna hii na girl. Naona mwanangu umevaa Gucci, nazidi freestyle pande hizi mchizi.
Kwenye freestyle mimi ni nuksi, nazidi kurap pamoja kama mkanda na ruksi, na rap vina vingi vinantoka, hata kara yangu pia ni nyeusi.
Tupe Tanzania.
Tanzania nchi ya viwanda, nazidi freestyle na kuacha wengi nje panda na randa na tanda. Kwa majina naitwa Mteganda, pia ni washiriki wa East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, hii kanda ya Afrika ya Mashariki naiongelea kupitia huu mziki, ila main ni Tanzania yangu nchi ambayo naishi. Kuna vitu vingi sana iwishi, ndo maana kila siku naiongelea. Ni muungano wa Zanzibari na sisi Tanganyika, nazidi freestyle, mistari inatawanyika, inasifika. Muasisi wa taifa hili ni Nyerere, nazidi ongea sababu na vina tere.
Mteganda ushawahi kufukuzwa na mbwa bro?
Kufukuzwa?
Na mbwa.
Hapana.
Hata siku moja. Ushawahi kutimuliwa hivi, kufukuzwa like kama umesingiziwa labda ni mwizi ukaunganishwa wewe?
Mbwa. Mbwa mimi. Hiyo ishawahi. Lakini mbwa
Ilikuwaje hiyo story hiyo?
hiyo ilikuwa kwenye mambo ya mtaani hivi. Kuna mtu tu nilikuwa na uhusiano naye, ni msichana. Sasa alikuwa na watu wake wengine, akaja mshikaji akaniattack, afu niattack mimi akashindwa kwa sababu mimi nilikwambia ni master pia.
Unaweza kupigana.
Kwenye self defense sana ya mapigano pia ninayo. Baada wakaja kama watatu hivi, baada ya kuona mimi peke yangu nimewapiga hao watatu, ikabidi waniitie huo wimbo wa taifa.
Sio niwize mwana kaitwa wimbo wa taifa. Wewe ulikula kichapo. Yaani wimbo wa taifa kuitwa shazi yani. Wewe ulikuwa ghetto, ulikuwa na mtoto ghetto yani.
Mitaa ya watu sio mitaa yangu. Ila kilichosaidia kwamba watu wengine wananifahamu nini.
Ikawa wakakuokoa. Lakini kwa hiyo ungededi kwa sababu ya mdudu. Kwa hiyo mademu ni shahi.
Ya miausho.
Lakini si una demu?
Mimi.
Mtoto fresh.
Fresh.
Hip hop lakini. Mteganda.
Mgani wa bongo unamzimia sana.
Angalia sasa swali lake la kizushi yule mgani wa bongo la nani?
Nani dem gani?
Ah, nilijua nani. Kumbe ni mgani wa bongo unamzimia kinoma.
Dem gani wa bongo ambaye nampenda vibaya mno wa kibongo bongo.
Anakuangalia sasa hivi.
Sasa hivi ananiangalia. Da bwana mimi isi.
Kiuno hakina mfupa. Dai na kweli. Jiongeze.
Gangana Info Channel.